Tukio la kuuawa kwa Charlie Kirk limeendelea kuibua habari mpya kila siku. Rais wa Marekani ameeleza mshangao wake mkubwa baada ya kubainika kuwa wazazi wa mtuhumiwa huyo ndio waliomkabidhi kwa mamlaka, yaani kibongobongo unaweza kusema ndio ambao wamemchoma kwamba huyu ndo mtu ambaye amefanya mauaji hayo. Wakati huo huo, taarifa mpya za uchunguzi zinaibua uwezekano wa sababu kubwa ambayo jamaa imempelekea akaweza kufanya shambulio hilo. Trump alisema wazi kwamba waliweza kujifunza mambo mengi mapya kuhusu mtuhumiwa kwa haraka sana. Alieleza kuwa kijana huyo aligeukia misimamo mikali na kupoteza mwelekeo, jambo lililopelekea mshtuko mkubwa kwa familia yake. Trump alieleza kuwa wazazi wake ni wahafidhina wanaoishi hata na wanatajwa kuwa watu wema, lakini baba yake aliamua kumgeuza mwanawe kwa mamlaka. Hii ni kesi ngumu sana. Rais huyo aliongezea kuwa alimuuza afisa wa FBI, walimjuza kwa afisa wa FBI mara ngapi wazazi hufanya hivyo, na jibu lililomshangaza ni karibu kamwe hapana. Kwa upande mwingine, ripoti ya Axios inasema huenda shambulio hilo lilihusiana na mzozo wa maoni kuhusu masuala ya kijinsia. Vyanzo vya uchunguzi vinadai kuwa mtumiaji ama mtuhumiwa Tyler Robinson aliishi pamoja na jirani yake ambayo ni mtu wa jinsia ya kubadili, yaani transgender. Inadaiwa kuwa chuki dhidi ya matamshi ya Kirk kuhusu watu wa transgender huenda ikawa mojawapo ya sababu za shambulio hilo. Kirk aliuawa akipinga mara kwa mara kutambua jinsia zaidi ya mbili, mfululizo wa kauli ambazo ziliibua upinzani mkali sana. Hata hivyo, Robinson hadi sasa anakataa mashtaka na anakataa kushirikiana na uchunguzi, jambo linalozidisha ugumu wa kufahamu ukweli kamili wa tukio hili. Kwa hali ambayo ipo mpaka hivi sasa, kesi ya mauaji ya Charlie Kirk inazidi kuibua maswali makubwa sana kuhusu siasa, familia na migongano ya kijamii ndani ya Marekani. Swali kubwa linaloendelea kusalia ni je, shambulio hili lilichochewa zaidi na itikadi kali, migongano ya kifamilia au masuala ya utambulisho ya kijinsia? Wewe kwako unaonaje? Yeye amekataa kusema jambo lolote ambalo linaweza kuwapa ushahidi FBI ama makundi ya kiusalama ambayo yanaweza kuwasaidia kwenye uchunguzi zaidi kuweza kugundua labda lengo kubwa wanataka wamchimbe, pengine wawapate watu wengine ambao alishirikiana nao kwenye kutekeleza jambo hili, lakini kijana inadaiwa kuwa amekataa kabisa kuongea jambo lolote mpaka hivi sasa.